Sasa leo na ndio maana nasema haya nikiwa Dar es Salaam. Nyie watu wa Dar es Salaam, 80% ya watu wa Dar es Salaam wako kwenye mitandao ya kijamii, wako kwenye WhatsApp, Instagram, TikTok, Facebook, mko kote huko, si ni kweli? Nyie ndio walaji wa propaganda nyingi. Nyie ndio walaji wa propaganda nyingi. Na hapa Tanzania bahati mbaya kuna kile kidada kimekonda kiko Marekani. Ye kila kaya asubuhi, sisi watu wa mkoa Mara kule, sisi watu wa kanda ziwa kule, hata kama tungeenda sokoni kuchagua ng'ombe, hatuwezi kuchagua stempuli ile. Sisi tunatafuta ng'ombe iliyonona. Sasa mtu anaamka asubuhi, yeye kazi yake ni kuleta propaganda kwenye mitandao, analisha watu ujinga na propaganda. Alafu kuna mtu yuko Temeke na yeye anaamini. Mtu yuko huko Marekani, alafu na wewe unaamini. Wewe unakuta mtu ana tension eti tarehe 19 sijui itakuwaje. Hii nchi ni kubwa kuliko mtu. Kura tutapiga, nchi inabaki salama na tutasonga mbele.